Mbona unichukulie simu?
Mimi hujanipigia simu.
Sijakupigia simu na nimeshinda nikipiga simu.
Aki, wacha kuniletea mdomo Kim.
Ona.
Tafadhali.
Eh eh.
Sitaki makelele yako na makesi zako.
Unajua umenikosea? Unajua mmenikosea?
Okay, kwani mmekosana aje Kim? Si useme kuko aje?
Nimekukosea na nini na wewe? Hebu sema nini tunaulizana na wewe?
Si mlitoka hapa juzi mkiwa kimoja eh.
Iko hivi, kitu yenye walikuwa wanataka sana ni title na nikaona hiyo title, unajua sikufuatililia hizo barua zingine. Na nikawaambia niko na bahasha iko na, akasema kuja nazo.
Huyu.
I think hiyo ID pia iko hapo hivyo. Mimi sijui story ya ID, sikuchukua ID.
Wewe Hello guys, welcome to Ghetto Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. We say asante sana. Nasikia kuna mambo imewaka hapa, the Kim amekuwa hapa. Na nimepigiwa simu ati Kim amekuwa hapa. Na nasikia anakutafuta wewe. So I don't know Kim, hata nimeambiwa Namu amesema amemuona pale. Nam, ako wapi? Umesema umekuwa na Kim, ako wapi? Ndio. Oh. Unanitafuta?
Eh. Hata umefanya tu vizuri. Eh. Mbona unichukulie simu?
Mimi hujanipigia simu.
Sijakupigia simu na nimeshinda nikipiga simu.
Aki, wacha kuniletea mdomo Kim.
Ona.
Tafadhali.
Eh eh.
Sitaki makelele yako na
Unajua umenikosea? Unajua
Okay, kwani
makesi zako.
mmenikosea?
mmekosana aje Kim? Si useme kuko aje?
Nimekukosea na nini na wewe? Hebu sema nini tunaulizana na wewe?
Si mlitoka hapa juzi mkiwa kimoja eh.
Iko hivi, nimekupigia simu. Sijui kama ni kuogopa uliogopa last time ama ni nini. Nilikuwa nataka niwaambie tu ukweli. Juu hawa wameniingiza.
Wamekuingiza aje?
Hawa wameniingiza tu mahali sikufa. Nilikuwa na brother yako ndio huyo hapo.
Huyu, huyu. Naam.
Eh. Huyu
Wacha kushinda ukinipoint tafadhali.
hebu sikiza.
Usinipoint.
Hebu sikiza.
Wacha kunipoint tafadhali.
Huyu mama
Mimi si mama.
aya na watoto wake wakaniambiaje niende yeye kwanza yeye ndio aliniambia niko na msichana.
Huyu. Huyu sasa.
Eh, niko na msichana. Sasa kuniambia ako na msichana, akaniambia anataka tufanye kazi fulani na yeye.
Akakuelezea sasa.
Eh, haya tukajuana na huyo, akanipea namba ya huyo msichana, tukaanza kuongea. Sasa ni Maureen.
Ni Maureen, eh.
Eh, tukaanza kuongea na Maureen. Maureen tukaanza kujuana, tukapatananga, tukakuwa tukipatana often nini nini. Eh, maybe akitoka job nini hivyo hivyo. Ikafika mahali Maureen akaniambiaje, si you come to stay na wewe basi. Juu angeacha kwenye anakaa akuje tukae na yeye. Si mimi nikaanza kukaa na Maureen. Hawa wakaanza kujua, so hawa wameshaanza kukaa pamoja. Wakaanza kuniambia kuna vitu tunataka utupatie kwa hiyo nyumba.
Kutoka kwa Maureen, yeah. So you, oh, hawa ndio walikutuma kwa Maureen sasa.
Eh, huyu madam.
So shida imetokea wapi? Juzi ulipingana. So sasa shida imetokea wapi?
Sasa shida imetokea, hawajanifanyia venye walifaa kufanya. Alafu saa hii natafutwa. Hawa watu wameniingiza hadi saa hii natafutwa na mapolisi. Unaona? So napigiwa simu every now and then. Unaona? Hadi simu yangu nazima.
Unatafuta maskari.
Natafutwa.
So Maureen alikuwa serious, alikushtaki.
Sasa mimi alafu hawa wachukui simu zangu juu sasa washapata kitu yenye walikuwanga wanataka.
So ni ukweli, ni zile documents zilikuwa zinatakikana ni ukweli ulipea huyu.
Eh, nilipea huyu.
Haya, mwambie basi.
Eh.
Ongea naye.
Hebu sema hivyo unasema Kim.
So haya, mi hata niko na proof. Aki niko na proof. Niko na proof. Huyu madam nilimpatia hizo vitu na si kitambo. Eh, nikampatia hizo
ID. Hizo ma ID na hizo zile zingine hiyo ndio
ni bahasha fulani. Kitu yenye walikuwa wanataka sana ni title na nikaona hiyo title, unajua sikufuatililia hizo barua zingine. Na nikawaambia niko na bahasha iko na, akasema kuja nazo.
Huyu.
I think hiyo ID pia iko hapo hivyo. Mimi sijui story ya ID, sikuchukua ID.
Wewe ulichukua tu documents ukapeana.
Mimi nilichukua hizo vitu nikaletea huyu madam.
Uko sure aje ulimletea hizo document?
Na kwanza mahali tulipatana Ruiru.
Huyu.
Nimpatie hizo vitu.
Mkapatana Ruiru.
Eh, Ruiru nimpatie hizo vitu. Na wakakuja na Ana. Walikuwa na Ana.
Anastasia.
Eh, walikuwa na Ana. Wakakuja. Hadi Mary wamemwambia asinichukulie simu.
Mary alikuwa kalewa juzi hapa.
Mary amekuwaga akichukua simu often.
Sayachu. So kumaanisha wanakuruka after umefanya mission yako.
Sasa achukue. Huyu achukue, huyu achukue, huyu pia achukue na huyo Ana achukue.
So after mission yako wewe umecomplete
Eh, sasa na huyu amenipatia 17,000.
Peke yake. Ulikuwa umeagree pesa ngapi?
17,000 walifaa kunipea 90.
90,000.
Wakaniambia nikishawapatia hizo wataniekea Wataniwekea hizo pesa zingine. Sasa mimi nilikuwa nakaa na Maureen nikingoja hizo pesa zingine. Wapi? Hadi leo.
Haya, ndio huyu hapa. Tusema ukweli itajulikana ukasema aje.
Sasa itabidi tuite hadi Maureen akuje tu, at least tu akuje tu, ndio sasa pia we amwezi nibeba hivyo moguaga atia inyuĩ?
Umwambie ukweli.
Wewe ulikuwa na baba, wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto.
Moguaga atia?
Nakuuliza, ulikuwa na baba, wewe ni mtoto?
Inyuĩ moguaga atia? Mwaguire ũguo nĩkĩ?
Juu wewe ni mjinga.
Mimi ni mjinga.
Unakuwaga mjinga sana.
Oh, mimi ni mjinga.
Nilikuwa nadhani wewe ni mwanaume mwelevu.
Ogothi hata nyinyi utaenda ndani pia wewe.
Imekuja kugundua nani?
Utaenda ndani.
Wai.
Hakuna mahali mimi nitaenda ndani peke yangu.
Nakwambia utaenda peke yako.
Wewe.
Utaniacha nikisurura huko.
Wewe. Ukizurura.
Hii mtaa. Si tuko na wewe?
Ũmũthĩ nĩkĩramenyanwo.
Haina shida.
Ũmũthĩ no nginya kĩmenyanwo.
Kenye kitasaliwa nitanyonyeza.
Utajua.
Unaona kenye kitasaliwa?
Utajua. Mimi unanibeba kama watoto wako.
Nitanyonyeza. Mbona ulikuwa unabeba kama mtoto wewe? Mbona ulikubali? Mbona ulikubali kumbeba kama mtoto?
Nilikubali nini? Kwanza pesa zangu mnafaa kunipatia.
Kuna pesa ulinipea?
Kuna pesa unajua niko niko na evidence.
Kuna mahali tuliandikiana na wewe?
Niko na evidence ya kila kitu.
Itoe hiyo evidence.
Niko na evidence ya kila kitu.
Kuna mahali tuliandikiana na wewe.
Na tukienda mbele wewe kwanza wewe ndio ndio utanini wewe.
Nakwambia wewe utaenda kuozea huko. Unaona Kamiti? Huko ndio utaenda kuozea.
Nitaenda kuozea Kamiti.
Nitakuwa nikikuja tu kukusalimia, kukuangalia venye huko.
Na wewe sasa wewe Lang'ata inakuangalia hivi.
Utaenda huko. Utajua hapa ndio kusema.
Uroretwo ni Lang'ata wewe.
Unaona haha?
We.
Unaona hapa ndio kusema. Hii Kenya hapa.
Hapa ndipo kusema.
Uko na nini? Una chochote. Wewe ni mfugo.
Sina.
Wewe ni mfugo wa kuweko na Maureen. Uko na nini? Una chochote.
Haya, tutajua.
Wewe huwezi nitishia mimi.
Tutajua. Tutajua.
Nimeona mengi. Unaona kabla nifike hapa nimefika. Na hiyo miaka niko nayo. Nimeona mengi. Ni wengi wako huko.
Na mbona usumbue mtoto mdogo juu ya vitu zake?
Kuna wengi nimepeleka huko.
Mbona usumbue mtoto mdogo juu ya vitu zake?
Wewe si wa kwanza. Wewe si wa kwanza.
Hata na argue na wewe nini?
Hata na shida tunaambiana nini na mjinga?
Nafaa Maureen anafaa kukuja hapa ajue ukweli yote.
Juu obvious, wewe ni mjinga. Kitu ya kwanza ulikuwa mfugo wa Maureen.
Akuje ajue.
Juu sasa hivi Maureen amekufukuza.
Sasa mbona wewe kama umeona mengi si wewe ndio ungeziendea?
Ndio sasa unakuja kuona mimi
Mbona hukuziendea?
Simekwambia nimeona mengi na nimetumia wengi.
Mbona hukuziendea?
Si wewe wa kwanza kutumiwa.
Umetumia wengi. Haya.
Nakwambia utaenda huko.
Haya, haya. Hivyo ndivyo tutaona.
Ngojea mchele ikauke maji.
Itakauka vizuri. Lakini evidence iko kwa meza hivi.
Utakuja kunibeg.
Hivi. O kama katagi mego ithetie meza.
Hatirĩ na thĩna.
We.
Haina shida.
Hivi, hivi. Ngoja utaona.
Kijana.
Ile kitu yenye utaona aje.
Mimi kukumaliza ni haraka. Wacha kucheza na mimi.
Kunimaliza?
Wacha kucheza na mimi.
Kunimaliza?
Wacha kucheza na mimi.
Si tutaona ni nani anaweza maliza mwingine.
Usinione mimi mpole. Utaona mimi mpole. Wajua hii Kenya ni pesa kusema. Ulikubali kuingia box.
Pesa kusema.
Wewe ni mjinga.
Mimi ni mjinga.
Kabisa.
Mimi ni mjinga. Wewe ni mwerevu. Wewe ni mwerevu.
Wacha tuone uwerevu imefika wapi yako.
No ni wewe kĩrimũ.
Njia ni mingi, njia ni mingi ya kukamata panya.
Sasa mimi ndio panya ama wewe ndio mtego?
Wewe ndiye panya.
Ama wewe ndio mtego?
Nimekuanzia njia ni mingi ya kushika panya.
Haya, we nani mtego kwa hii kitu?
Utakuja kujua baadaye.
Si ungoje uone. Si acha Maureen acha aitwe.
Sitajileta.
Acha Maureen aitwe akuja hapa.
Already Maureen tusamfukuza plot ya Ruiru.
Sasa.
Sijui nini unafikia huko. Hizo document unasema ulinipea, sijui nini pesa nikakupea, sijui 17K.
Mimi hata sitaki hizo vitu zenu, sitaki hizo vitu zenu.
Unataka nini? Sasa unaogopa kushikwa?
Sitaki hizo vitu zenu. Mimi siogopi kitu, kitu yenye iko ni mnapokonya mtoto mdogo vitu zake, mnapokonya mtoto mdogo vitu zake aje?
Na bado unasema, "Hii, anga sijui polisi, polisi, polisi." Umejuaje ukweli ni wa hiyo familia? Umejuaje yeye ni wa hiyo familia?
Ni wa hiyo familia, sinajua.
Wewe ni mjinga.
Mimi ni mjinga.
Utaerefuka ufurahie. Wewe ni mjinga.
Haya. Maureen atakuja na wewe pia
Na ndio maana nilitake advantage ya kukutumia. Juu niliona wewe ufikiri yangu. Juu natakaga sabure.
Na sasa wewe unanijua.
Unatakaga sabure.
Wewe unanijua vizuri.
Mimi nakujua kama hii mkono yangu.
Unanijua? Unanijua?
Wewe unapenda sabure. Hai. Unapenda sabure kijana.
Ni wewe utigetie ha matharu na
Unaja nikwambie, unaona sabure hii dunia?
Zabure.
Unaona sabure hakunanga.
Mimi nafanyaga kazi yangu perfect.
Gani?
Perfect.
Ya kutumiwa.
Perfect.
Ya kutumiwa.
Na nilitumia kila kitu.
Nilikutumia hadi utumie Mary.
Hiyo time yote, hiyo time yote.
Umeambia Maureen hiyo story yote.
Hiyo time yote.
Umeambia Maureen hiyo story yote.
Nilikuwa nachukua evidence ndio nijue huku ni nini na huku ni nini, mbona iende hivi.
Wewe ni mjinga. Nakwambia utaumia kijana.
Sasa tutaona ni nani ataenda kuumia.
Jela unaenda, utaniacha hii dunia nikisurura.
Ukizurura. Tutaona sasa.
Utalia.
Wacha Maureen aitwe akuje hapa.
Si wacha kiburi.
Kiburi nayo siwezi shukisha.
Na uache kuongea mingi mingi.
Lazima.
Mwanaume hafai kuongea mingi mingi.
lazima, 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 Lazima niongee juu.
Mwanaume hafai kuongea mingi mingi. Aki by the way unaongea mingi mingi na unanisumbua.
Juu wewe. Nakusumbua. Nakusumbua.
Unanisumbua.
Nakusumbua.
Na unanikula akili. Unanikula akili.
Sasa sasa ndio utajua sikukuli akili.
Situone.
Hii mambo yenye uko nayo hii.
Gani?
Na wewe ndio, mimi ndio mtu wa mwisho mwenye utafanyia hizi vitu.
Mimi.
Na Maureen ndio atakuwa mtu wa mwisho kujaribu kupokonya.
Kuna siku utaandika kitabu.
Hivyo ndivyo itakuwa.
Kuna siku utaandika kitabu.
Nitaandika, nitaandika.
Usemange wanawake nitakuwa nikiwaona kama kituo ya polisi.
Nitaandika. Nitaandika.
Wanawake.
Hiyo hata nilisha kukata hiyo page, niko kwa ingine.
Haina shida. Andika kabisa.
Naandika. Ngoja utaona.
Utakuwa ukiona wanawake. Unaona kama hii kituo ya polisi ya wanawake.
Hivyo ndivyo unatumia uto tusichana twako, ndio maana tunatoshana hivi kama Unatunyonya hata hatuwezi kula tushibe.
Cheza. Na mbona ulikuwa unaendea nini huko? Ndio maana ulikuwa umeenda juu huna chochote.
Ndio hata hatuwezi kula tushibe.
Ndio maana ulikuwa umeenda kwa Maureen uwekwe uwe mfugo. Ni nini uko nazo?
Nani alikwambia sina nyumba?
By the way, umesema uko na kitu.
Nani alikwambia sina nyumba?
Ulikuwa unaendea nini kwa Maureen? Maureen akakuuliza. Akakununulia manguo. Wakati aliona wewe ni useless akakufukuza. Ndio maana ukakuja kwangu.
Alinifukuza.
Ukaanza kunipembeleza nikupee kazi. Sasa unaona jela haijaja. Brother, jela haijaja inakugojea.
Nawe ni ukomenya.
Haina shida.
Nawe ni ukomenya. Utajua wewe.
Yenye nimeona ni makubwa. Na surviving.
Yenye umeona ni makubwa.
Na bado na survive.
Wewe hana murogi we.
Haina shida.
Hivyo na hivyo venye unaendea hawa watoto wako hawa.
Ndio utakuja Kujua uchawi inafanyanga kazi.
Hawa. Sawa, sawa.
Unajua itafanyaga kazi.
Sawa. Sawa, sawa. Ye, hiyo uchawi yako tutaona leo.
Jela unaenda.
Leo. Leo na hizo vitu zako zenye unaendeanga zenye nasikianga.
Unaona jela?
We.
Jela unatembea huko.
Kuenda sina shida.
Ah, kwa hivyo umekubali kuenda jela.
Sina shida kuenda. Sina shida kuenda, lakini wewe siwezi kuacha huku hivi.
Mimi kama Maureen alishindwa na mimi, si wewe utaniweza.
Maureen ni mtoto, Maureen ni mtoto, atashindwa na wewe.
We ni nini? Kwani mtoto kwani wewe ni uko nayo?
Atashindwa na wewe. Lakini hivyo venye unawafanyianga hivyo.
Maureen hana chochote. Wewe huna chochote. Ni muombaomba. Nini uko nayo?
Nani amekwambia hakuna kitu yenye iko?
Wewe huna kitu unakuwaga nayo, mdomo tu ndio uko nayo mingi.
Haya, tutaona sasa.
Na by the way, sidirigi na maskini.
Au deal na maskini.
Ah, ah, sidirigi na maskini. Just takagi stress. Na unanipea pressure tafadhali.
Pressure.
Tuache kupeana pressure.
Sasa hiyo itaanzia hapa na utaanza Oh, utapata hadi diabetes.
Tuache kupeana pressure.
Ngoja uone. Hivyo wewe ngoja uone wewe.
Kijana, kijana.
Mimi hakuna mahali unaweza nipeleka.
Utaumia.
Wacha Maureen akuje hapa.
Ati unakuja hapa ukitetemeka. Ati hata sina starehe, ati natafutwa na mapolisi, sijui nini nini.
Wacha uone.
Unaona mapolisi?
Nani amekwambia nimetetemeka? Nani amekwambia nimetetemeka?
Ukiona mtu anaongea mingi mingi, anajua ni uoga.
Uoga.
Ni kama mlevi venye anaenda akiongea kwa barabara juu ya uoga. Sasa wewe unakaa kama mlevi. Unaongea mingi mingi, mdomo ndio uko nayo mingi. Haya, ita huwa Maureen atuitie polisi.
Wacha Maureen akikuja hapa, Maureen akishafika hapa.
Afanye.
Wewe Na huyo msichana mwingine huyo anatoshana hivi.
Huyo amenishida.
Nyinyi mtaona.
Money talk.
Mtaona.
Pesa uongea.
Mtaona. Pesa itaongea, lakini huku haitaongea.
Itaongea. Juu hakuna chochote.
Hakuna.
Nini unajua ya familia yetu wewe? Ndio uko na mdomo mingi. Unaonekana unataka unakona mengi unayajua.
Hamtapokonya huyo msichana hiyo kitu.
Nakwambia huyo ataenda.
Vitu zake.
Atakanyaga yu. Atakanyaga juu. Ataenda. Hiyo kwa ukijua hivyo.
Unaona hivyo venye tu unajiche mchecheto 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 mchecheto.
Haina shida. No problem.
Utatulia kama maji ndani ya mtungi.
Ati ulikuwa umeenda kutafuta title kwa Maureen.
Wewe.
Maureen anaweka title kama nani? Anaweka title kama nani Maureen?
Wewe ni yako. Ni yako.
Nakuuliza swali.
Wewe ni yako.
Hebu nijibu swali.
Hiyo title ni yako.
Maureen anaweka title ya nini?
Hiyo title ni yako. Hiyo title ni yako.
Hiyo title niliachiwa na brother yangu.
Brother yako mgani?
My real brother.
Imeandikwa wewe. Imeandikwa wewe.
Usitake kujua ama imeandikwa mimi ama haijaandikwa mimi.
Imeandikwa wewe. Haya, next of kin ni wewe. Ni wewe ama ni Maureen?
Usitake kujua next of kin.
Next of kin ni wewe ama ni Maureen?
Ati document. Document chorus, chorus ndio hiyo.
Document.
Kuna kitu kingine mnafikirianga.
Will ni yako, will ni wewe umeandikiwa.
Usijali chenye imeandikwa. Si mimi ndio najua chenye kimeandikwa.
Haya, haya, hizi vitu zote utajua.
Na juu siku itafika huyu Maureen afukuzwa, mtaenda wapi na huyo Maureen wako?
Hizi vitu utajua. Atafukuzwa aende wapi?
Ndakuuliza swali. Juu siku itafika afukuzwa, mtaenda wapi?
Maureen si wangu. Maureen si wangu.
Alikutumia?
Maureen si wangu.
Aliona kitu ya kwanza huwezani na mambo, akakufukuza, akakwambia enda.
Na mambo gani? Na mambo gani?
Akakufukuza. Aliona wewe ni mtu wa bure, kazi yako ni kuwekwa tu kukula. Kuna kitu kingine unafikirianga.
Haya, hizo vitu zenye ulipata ulizipata kupitia wapi? Haya, tebu anza kuongea.
Wajua wewe, wewe kitu ya kwanza wewe unakuwaga mtu mjinga sana.
Tebu anza kuongea hizo vitu ulipataje? Hizo vitu ulipataje?
We uliniletea ndio nikupee pesa. Wakati nilikataa kukupea pesa.
Haya, wewe ulitaka nikuletee?
Juu wewe ni mwizi, niliona siwezi deal na mwizi.
Ngoja, ulitaka nikuletee?
Ai, mimi sikuwa nimekutuma uniletee.
Ulitaka nikuletee? Ulifanya? Ulifanya?
Sikuwa najua.
Ulifanya?
Bro, nikuulize. Unajua mimi nimetaka mgombane ndio niweze kupata maswali na kuja kuwauliza pale. So and it means zile vitu zenye walitoa kwa Maureen ni wewe uko nazo.
Huyu kijana acha nikuambie. Huyu kijana alikuja akanililia venye ako na shida. Akaniambia unaweza nipea kazi yoyote. Nikamwambia mimi kwa sahii sina kazi. Akaniambia na ule msichana wako ako Ruiru. Na mimi namtakanga.
Kamwambia Huyu.
Yeye ndiye alikwambia.
Nikamwambia mimi hiyo mambo siwezi ingilia kwa saa hii. Nipe muda. After kukaa, after kama miaka 2 ndio nakuja sikia Maureen ananiambia walikuwa nakaa na huyu miaka 2. Ati huyu alipotea na document zake. Na huyu anasema ati document mimi niko nazo. Na hakuna document alinipea. Unasikia ati amesema aje?
Haya, ngoja, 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 ngoja.
Nilikuwa nyamaza. Hebu nyamaza niongee. Hebu nyamaza wewe.
Ngoja.
Hebu nyamaza.
Hebu ngoja.
Hebu nyamaza.
Hebu ngoja.
Hebu nyamaza.
Ngoja, ngoja niulize.
Ukiona mwanaume ako na mdomo mingi mingi.
Acha niulize. Nataka tu niulize.
Huyu anakaa mama mdomo.
Nataka niulize. Nataka niulize. Nataka niulize.
Na kwani wewe umeongwa?
Haya, nataka niulize.
Aulize swali.
Haya, huyu anasema msichana wake ako Ruiru. Sikuwa najua huyo Maureen. Sawa.
Nani alifanya ujue Maureen?
Ndio huyu.
Yeye ndiye
Tulipatana Odhoni, ninapelekanga watu, akaniona.
Mlikuwa na gari?
Mimi venye ulikuwa unanipigia niwapeleke, hivyo ndivyo nilikuwa nimepeleka watu.
Ndio mkajuana na huyu.
Ndio tukajuana. Kwanza alikuwa amekaa hapa mbele. So mimi nilikuwa naendesha tu gari hivyo tukiongeanga. Hapo ndipo akaanza kuniambililia kazi. Nikamwambia mimi niko kazi, nini nini. Akaniambia niko na kasichana kako hapa na kane tunaweza taka kapate mtu ndio at least kasiji waste. Nikamwambia watu hawatafuti wangu watu kama kitambo. Sahi ngoja, wewe ulitafutiwa mtu?
Sijatafutiwa.
Si uko na mtu?
Yes.
Si ulijitafutia?
Nilijitafutia.
Kitambo ndio watu walikuwa wanatafutiwa, si ndio? Sasa hii nikamwambia watu hawatafutiwangi. Ndio sasa akaanza kunipeleka na venye anataka. Akaniambia aka kasichana nataka kakuwe na mtu ndio nini nini, akanipea namba. So mimi curiosity tu nikaanza kuongea na msichana. Hivyo ndivyo tukaanza kupatana. Huyu kumbe alikuwa anafuatililia. Huyu hajaienda kwa Maureen, Maureen amtakangi kwake. Na hiyo shinda akiniambia kuna anti yake. Lakini singetaka kumuonyesha najuana na Wanja.
Na Wanja. Wewe kutaka kuonyesha Maureen unajuana Kwa sababu ilikuwa deal.
Najuana na huyu. Sikutaka kumwambia. Na alikuwa ananiambia huyu anti yake amekuwa akiendea familia yao. Unaona? Sasa mimi ninakaanga tu hivi. Ndio maana nika take time kidogo tu kwa Maureen. Nilikuwa na take time ndio nijue ni nini inaendelea. Sana hoji huku na hoji huku. Ungesoma message zangu zote ungejua.
Bro, Simu.
huku na huku. Aya. Kitu yenye iko ni hawa walikuwa wananiharakisha, mjinga ni nini unafanya huko?
Nilikuwa naona mjinga ni nini ulijituma?
Aya, mimi nawaambia hizi vitu Hizi vitu zinatakaga polepole na si ati nikiingia kwa hiyo nyumba kitu yenye alikuwa amenituma nilikuwa nishaiona.
Ulienda mapenzi ama ulienda nini niliona?
Sawa.
But you was quick.
Sasa mimi lazima ninge take time nijue.
Ndio usijulikane ni wewe tu umeichukua kwa.
Nichukue juu sasa hii ukiingia kwa nyumba ya mtu amezoea kuweka hivi meza, kesho aipate hivi ataanza kukua.
Pata wewe ndio umepindua.
Mbona? Unaona? Kwa hivyo singefanya hivyo. Huyu madam ameanza kunipeleka hivi, akaniconnect na mwingine anaitwa Mary.
Mary.
Mary aliniconnect na yeye. Lakini Mary alikujanga kwa Maureen, alikuwa anakuja kuja anatembea leo anani. So hapo ndipo tulijuliana vizuri, tukaanzanga kuendanga hadi out na Mary. Aya. Huyu akanijulishanisha na Ana. Ana si wa huku.
Anastasia sasa.
Si wa huku.
Ana hiyo wakati alikuwa wapi?
Ana alikuwa yuko huku.
So ni ukweli Ana alikuwa US.
Ana alikuwa nje. Sijui ni US ama ni wapi.
But wewe ulijua alikuwa nje.
Cause tulikuwa tunaongea, ananiambia natuma pesa utazipata. Alikuwa anatumia nani?
Anatumia huyu pesa.
Huyu badala anipee anakula na ananipea pesa kidogo.
anakula hiyo
Unaona? Ndio na mimi nilibuy time. Juu hiyo do nilikuwa naitaka yote.
Na wao wanakupea nusu nusu.
Pesa yenye nimereceive kutoka hiyo time hadi saa hii yenye naweza kukwambia total yenye wamenipatia hivyo hizo ndogo ndogo ni 51.
51,000.
51,000.
So hizi zingine hujaziona around 40 something.
Unaona? Hakuna pesa yenye nimereceive. Mara ya mwisho huyu aliniwekea 17,000.
Huyu.
17. Alifaa kunipea 20, nikimpatia hizo vitu atanipatia hizo zingine zenye zimebaki.
So ukampea vitu na hakukupea.
Juu zilikuwa zinafaa kukuja 90. Unaona? Nikampatia hadi wa leo hajanipatia. Sasa nampigia simu hachukui.
Hashiki. Na wewe unataka.
Haya, napigia Mary hashiki. Huyo Ana alikuja. Walikujanga na huyu kuchukua hizo vitu. Hakuna mtu anashika. Na kwanza hata nilikuwa nadhani Ana ni mtu ameshiba sana. Nikamtuka natoshana hivi. Sasa haya, sasa hii anataka kunionyesha, kunithreaten pia yeye ati venye nitaenda ndani. Hizo vitu za Maureen hawatampokonya. Sasa wacha tuwekelee tu kweli kwa meza.
Tuite sima sima. Hivyo ndivyo tunaenda.
Tuite sima ugali.
Tuite sima sima.
Auntie, Provide the documents ama Maureen akuja hapa ajue.
Tuende hivyo. Maureen anafaa kuitwa.
Hata mimi nachelewa kuita Maureen akuja.
Maureen anafaa kuitwa.
Nachelewesha Nachelewesha kuita Maureen.
Maureen anafaa aitwe.
Juu yeye alikuwa amewekwa kama mfuko na Maureen. Juu sahii hana chochote, anataka kwenda saidi ya Maureen ndio apate kama atapata pesa.
Hebu niulize.
Maureen ako within, alikuwa within.
Maureen ameenda wapi? Sijui Maureen ameenda wapi? Ako within, Maureen ako within.
Aitwe.
Maureen ako area. Maureen si amekuwa hapa? Maureen ako wapi? Nampigia simu ako wapi? Hello?
Hello.
Uko wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa have lunch.
Hebu kuja, hebu umechukua lunch ama bado?
Niko lunch.
Maliza ukuja haraka. Nani yako hapa kumelipuka huku?
Nani huyo?
The boyfriend, your boyfriend Kim ako hapa.
Samani alikuja.
Kuna mambo iko hapa yenye ameleta. Hao watu wameanza kulimana wenyewe kwa wenyewe. Kumbe document ziko na anti na Kim amekuja akasema ukweli hapa.
I knew it. I knew it. Kitosi nilikwambia, nilijua tu.
Harakisha ukuje. Kule hiyo lunch haraka haraka ukuje. Umalizane na hii mambo once. Huyu anti anatubeba ujinga hapa. Harakisha.
Haya.
Unataka dakika ngapi?
Less than maybe 10 to 15 minutes.
Harakisha ukuje. So hivyo ndo iko.
Hivyo ndio.
Haya, anti jitetee basi. Ulikuwa umesema ninasikiza huyo sana. Haya, wacha nikusikize pia wewe.
Mimi hakuna kitu najitetea. Juu ni mjinga. Kitu ya kwanza huyu ni mjinga.
So wewe ndio ulimtuma kwa Maureen?
Ni mjinga. Wewe unaweza kubali aje kutumwa kwa mtu? Wewe unaweza kubali aje kutumwa kwa mtu?
Umesikia.
Wewe uende ukafanya kitu baya na unakubali.
Endelea, endelea.
Nani alikutuma? Nani yako witness nilikutuma mimi? Juu kitu ya kwanza mimi sikukutuma. Wewe uliniambia unataka msichana wangu. Na nikakwambia msichana ako Ruiru, si ndio? Ukaenda ukawekwa miaka mingapi? Ukafukuzwa.
Haya, umejuaje ni miaka 2?
Si Maureen mwenyewe ndiye alisema.
Bro, ilikuwa miaka ngapi according to you?
Maureen yeye mwenyewe ndiye alisema na mdomo yake ni miaka 2.
Mimi Maureen tulikaa na yeye 1 year na kitu.
1 year na kitu.
One year na kitu.
Amu kukaa miaka 2. Hata Maureen alisema 1 year.
Na ya dating. Kwa sababu hiyo ya kudate, ya kwenda ukienda unarudi. Umesema yeye mwenyewe ulikuwa unaenda kwa Maureen akitokea kazi, wewe mwenyewe ndio unasema na mdomo yako.
Wapi? Tulikuwa tunapatana. Tulikuwa tunapatana.
Si ndio hiyo unahesabu hadi hiyo wakati mlikuwa mnapatana juu mko dating.
Sasa unaona umeanza kujicontradict, umeanza kujicontradict.
Iko wakati wa kudate na kunini. Hakuna.
Si ndio?
Hivyo hivyo.
We jela, ukae ukijua jela unaenda.
Hivyo twende nalo.
Jela nitaenda.
Utaenda.
Lakini sitakuacha wewe.
Si tu tutaenda. Ataenda peke yake.
Lakini wewe sitakuacha huku nje.
Juu wewe ndio ulienda kuiba vitu za wenyewe.
Haya, nikaiba.
Wewe ndio ulikuwa umeenda kuiba vitu za wenyewe.
Nikapelekea nani? Nikaiba nikaenda kupelekea nani?
Sasa mwenye kupelekea ndio sijui ni nani. Juu hakuna kitu kimenifikia kama hiyo. Hakuna document za Maureen zimenifikia.
Aha.
Wewe jua mahali Sema ni pesa unataka kutoka kwangu.
Sasa hii tu amesema hapa. Amesema tu hapa aje.
Wewe sema ni pesa unataka kutoka kwangu.
Amesema tu hapa aje. Ati hizo document ni zake.
Na pesa haupati.
Ni zake, will ni yake, nini, kila kitu ni yake.
Pesa hupati, ni fanya sahi huna kitu.
Sasa ni nini unajicontradict?
Unajicontradict nini hapa? Na ndili litakulalia. Umelikoroka na utalikunywa.
Ah, na ina noma.
Utalikoroka na utalikunywa.
Sio wadi alianzia na mimi ndio nitaimalizia.
Umelikoroka mbona
Mlianzia na mimi ndio nitamalizia.
Na ukweli kijulikana, watu wote watakukeuka.
Na wacha nikuambie watateseka.
Aya, wewe sema watateseka na ukijipata wewe utateseka.
Mimi najua sitateseka. Juu mimi ndio niko na ukweli yote.
Basi, wacha Maureen akuje.
Na mimi ndio niko na neno la mwisho.
Sasa wacha Maureen akuje ajue hii.
Mimi ndio nakuanga na neno na neno la mwisho.
Unaweza baba ya Maureen?
Eh?
Baba ya Maureen anaweza patikana ama ujue kwenye yako?
Mimi sijui story za
Hujui
Si unaona hakuna kitu anajuanga, ni mdomo ako nayo mingi.
Mimi sijui story.
Mimi naomba huyu mzee ako wapi aone.
Nakwambia nitamleta. Si nileta na Anastasia. Si nilikuja na Anastasia.
Huyu mzee tu ako wapi akuje?
Hata huyo mzee nitamleta.
Akuje tu aone hii mama.
Ndio nakwambia hata yeye nitamleta.
Sasa fanyeni hivi ndugu yangu. Wacha Maureen akuje hapa ajue ukweli. From there we know what to do. Kama Maureen atakuwa
Maureen anafaa kuja ajue, lakini mi si ati niko na shida na Maureen hata kidogo.
Ni sawa.
Nataka kusota.
Sasa hivi umesota, ndio maana umeanza kusema unarudi kwa Maureen. Ndio maana juu sasa hivi huna chochote.
Mimi hata sitaki kurudiana na Maureen.
Juu ulikuwa mfugo ya kuwekwa na yeye, juu kuwa na chochote.
Na Maureen si wangu. Na Maureen si wangu na si ati nataka Ni venye sitaki nyinyi mumtumie vibaya.
Sasa hivi umevurugwa, umekula mashida huku nje, ndio umekumbuka una chochote, ukaona heri urudi huko.
Na bado nimesikia unatafutwa na polisi.
Na bado tutatafutwa sisi wote. Sasa hii hata siwezi kaa simu yangu ikiwa.
Si ati tutatafutwa. Umesikia venye anafanya na mdomo yake anatafutwa. Si ati tunatafutwa, anatafutwa na polisi.
Unajua bado tu Unajua hata polisi wakitokea huku.
Mimi hakuna pahali niko including. Mbona mbona kama mimi ningekuwa kwa hiyo shida, si hata mimi ningekuwa including kwa hiyo kupelekwa jela.
Haya, mbona uchukui simu?
Wewe ndio umepelekwa.
Mbona achukui simu?
Wewe ndio umepelekwa jela.
Wewe mbona uchukui simu?
Kwa hivyo mnajua ni nini inaendelea.
Wewe ndio umepelekwa jela.
Okay.
Mbona uchukui simu?
Jela unaradi huko.
Mbona achukui simu? Si anajua ni
Mbona uchukue simu? Jibu hilo swali. Mbona uchukue simu?
Sikuwa naisikia iko silent.
Iko silent.
Iko silent.
Siku zote iko silent.
My people, mimi nimesema thank you whichever time. Wacha Maureen afike, Maureen mwenyewe asikie hii mambo. Then from there mimi natamani sana kujua baba mzee, baba mzazi wa watu wote. Mimi nimesema thank you manze, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha Maureen afike, tutaonaje. Tupatane next time. Bye bye.
Mwambie na bado ataenda ndani.
Na bado utaenda ndani. Nimemaliza.
Mimi jela siendi. Wewe ndio unakanyaga jela peke yako.
Sawa.
Wewe ndio umestakiwa.
Tupatane next time.
Jina yangu hakuna huko kwa polisi.